Naam.
Naitwa Ann.
Ann, karibu sana.
Swali langu kwa shehe, Matthew 6, umepata
Matthew 6
16
16
to 18.
To 18.
Swali langu ni kuna ubaya ukifunga bila mtu kujua. Huyo ni Yesu mwenye anaongea hapo hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Shukran sana Ann.
Yeah.
Simu moja ya mwisho alafu nirudishe upande wa pili tafadhali. Tunauliza maswali kulingana na mada.
Hivyo pia Ann, swali lako nadhani tutakuwa tumejibu kupitia maswali yengine, kwa sababu uliuliza kuna ubaya ukifanya bila mtu kujua. Nadhani umejibu, umesema kuna saumu unafunga bila kujulisha yeyote.
Haijatangazwa wala sio mwezi wa Ramadhani.
Hiyo ya mara mbili kwa wiki haijatangazwa popote.
Kwa mfano Wakristo walikuwa jui kama sisi hufunga Jumatatu na Alhamisi, lakini Mtume akatufundisha na Waislamu hufanya hiyo, haitangazangwi.
Naam. Leo hata kuna Waislamu wako katika saumu.
Wamefunga leo Jumatatu.
Naam.
Kwa hivyo haijatangazwa na Haruni alikuwa hajui, kwa sababu hiyo ni siri ya mfungaji na
Ndio. Na Allah.
Na Mola wake.
hii tuifundisha hapa ni ile ya mwezi wa 9
Ile ambayo imetajwa mpaka Biblia.
ambaye ni ya jamu, Waislamu wote wanakuja kwa pamoja kwa ajili ya kufanya ibada ya kufunga.
Naam, nadhani tumekamilisha maswali ya awamu ya kwanza. Turudi tusikilize maswali ya awamu ya pili. Kwako Samira.
Alright, asante sana. Nazidi kuchukua simu ya saa 5. Iqraa FM, hello. Naam, karibu sana. Yetu nani?
Naitwa Haron.
Aaron tena.
Kwanza kabisa ningemwomba Sheikh Yusufu kabla mjaondoka amsomee Bwana Sasaka kitabu cha Ecclesiastes 5:5.
Kitabu cha
Kitabu cha
Sasaka, ningemwomba Bwana Yusufu amsomee Bwana Sasaka kitabu cha Ecclesiastes 5:5 na sababu yake.
Ecclesiastes.
Alafu swali yangu ni inatoka kitabu cha Isaya 58 1 to 11. Je, hiyo pia inazungumzia kuhusu saumu? Isaya 58 1 to 11.
58 1 to 11 Isaiah, okay?
Swali la pili nauliza, wakati wa vita watu wanaruhusiwa kufunga pia wakati wa vita, ama wakati wako kwenye vita wanaruhusiwa pia kufunga?
Gani sasa?
Swali la mwisho
Naam.
nimesema hapa Bwana Yusufu alisema kwamba kitabu cha Waumini 2021 kwamba walifunga mchana mpaka jioni, lakini ukisoma Biblia inasema walifunga mchana hata jioni, ambayo neno hata na mpaka ni tofauti. Naomba tafadhali na ajikosoe hapo kidogo.
Shukran sana Aaron, asante.
Ecclesiastes ni mhubiri.
0727444454, 0738648881. Niandikie ujumbe mfupi kwa kupitia 0783444454. Tuko pamoja hadi saa 6, msikilizaji. Nichukue simu za mwisho mwisho.
Angalia andiko ni gani?
Iqraa FM, hello.
Waamuzi.
Hello?
Naam,
Nimeti
karibu sana.
nimesikia huyo mwenye kufundisha sijui anaitwa nani akipuuza
Yusuf. Anaitwa Yusuf, eh?
Akipuuza ati mapepo hayatolewi na jina la Yesu. Mimi nina ushuhuda, ndugu yangu alitolewa na hata akapona. Ile iwezi toka ni kwa hao waganga mnawadanganya wa Waislamu, mazee wenu mnawaambia ati watoe watu majini na majini. Hiyo haiwezi toka, lakini kwa Yesu inatoka. Hiyo puuza yake aache.
Shukran sana, asante sana. Ni kipindi cha Dini ya Haki, Iqraa FM, hello.
Halo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, naitwa Saif.
Karibu.
Napongeza kipindi, nilikuwa maeneo ya Nyeri.
Asante sana.
Anaambia mashekha wangu akina Yusufa, akina Mwirigi, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ni kazi ya Allah. Wajue hiyo kazi iko na malipo kubwa sana ambao kwamba wanafanya.
Ukweli.
Wale wajiamini kabisa, wao ni walimu. Mimi hata sijaiona walimu kama hao, kusema ukweli.
Naam. Naam.
Wao ni walimu kabisa, na Mwenyezi Mungu amewapatia hicho kipawa. Kwa hivyo haya masomo Mwenyezi Mungu amewapatia na hiyo elimu, wajua kuna Waislamu wengi na wasiokuwa Waislamu, lakini hiyo elimu bado Allah hajawapatia. Kwani amewapatia kwa sababu kulingania dini yake.
Naam.
Kwa hivyo washikamane na hiyo ibada ya Mwenyezi Mungu, washikamane na kuhubiri tauhid.
Na Allah ataleta nuru katika umma, na Allah ataleta nuru katika hata wasiokuwa Waislamu mpaka wakubali Uislamu.
Inshallah.
Alafu wasiokuwa waumini wajue kitu cha kwanza, katika wasomi wao hakuna msomi hata mmoja wa Kiyahudi, wa Kikristo, wa Kinasara ambao kwamba ameelewa vitabu vyao. Kwa hivyo hata wao kwamba ni viongozi wao katika madhehebu zao, katika dini zao, katika mahubiri yao, kusema ukweli hawaelewi hizo vitabu hata kidogo. Kwa hivyo wakati vizuri na wakubali wasifanye kama mtu anapewa dalili na anaona ni ukweli na anatolewa, aone, asiogope familia wala marafiki.
Shukran. Shukran, asante.
Inshallah, inshallah. Kheri.
Asante sana kutoka Nyeri. Msikilizaji, maswali tafadhali 0727444454 0738648881. Niandikie ujumbe, na mpaka kufikia sasa naona sijapokea rafa, ni simu tu. Iqraa FM, hello. Iqraa FM, hello.
Kuna jambo nimesahau nilikuwa nataka kuuliza.
Ehe.
Kuna Muislamu alikufa hapa mahali. Alafu pia ati sasa anatolewa mavi, ati hawezi zikwa na hiyo mavi. Hiyo ni sheria ya aina gani? Sasa wanielezee, wacha kunicheka.
Shukran sana, utaelezewa ni fani na ndio maana nacheka. Maswali mawili ya mwisho alafu tufunge.
Allahu Akbar.
Iqraa FM, hello.
Hello. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Mimi ni Abdi,
Karibu sana.
mimi nakaa Timau. Sikia, hii Kristo yetu anasumbua bure tu, saa yote mimi nasikia.
Aaron, eh?
Sasa juzi mimi nasikia nafungua redio huko pande ya Jerusalem.
Naam.
Mimi nafikiri Israeli na anaonga Kristo mkono, kumbe iko mtu mmoja anatawala huko naitwa Benjamin Netanyahu.
Watanyao.
Alimwambia Kristo, anasema saa yote nyinyi napiga kwa hii jumba, nipeni kodi. Kristo anasema hii jumba ya Mungu napiganga kodi. Benjamin anasema mimi natawala hapa, lazima nalipa, mimi sina haja na hiyo.
Naam.
Hawa anasema kutoka leo sisi nafunga, anaomba huko nje. Mimi nashangaa Kristo anasema ati Yesu anazaliwa huko, nazika huko, lakini sasa mimi nasikia na masikio yangu Israeli mwenyewe sitaki Kristo, sitaki tena, sitaki mambo ya Yesu.
Shukran sana, asante.
Asalamu alaikum.
Asante sana kwa kauli yako. Iqraa FM, hello. Iqraa FM, hello.
Hello.
Naam.
Alaikum salam.
Karibu sana.
Mimi ni Humphrey. So mimi nauliza, mimi ningependa kujua kama ile ya kina Barnabas, yule mwenye alisulubishwa na Yesu. Ni sababu nikijaribu kufanya ufafanuzi kwa Bible, najaribu kujua yule mwingine, najuanga yule mwenye walisulubishwa na Yesu jina moja, lakini yule mwingine jina yake sijaijua mpaka wa leo.
Okay.
Ya, ningependa kujua majina yao yote.
Okay, asante sana Humphrey.
Haya, asante.
Simu moja alafu nirudishe upande wa pili. 0727444454 0738648881. Iqraa FM, hello.
Halo.
Naam.
Punguza sauti ya redio tafadhali. 0727444540 0738648881. Iqraa FM, hello.
Yes, ni Odhiambo.
Karibu sana.
Nasikia mna mjadala kuhusu saumu. Katika Agano la Kale ya Isaya 58 kifungu cha 6 Mungu anaelezea kuhusu saumu ikiwa ni kulegeza nira ya uovu. Kulegeza nira, yani kuondoa uovu, ili Mungu aliwaamuru hasa Israeli katika Agano la Kale wafanye hivyo kama taifa.
Kitabu gani hiyo tena?
58 kifungu cha 6 ukisoma polepole kwenda mbele, lakini cha 6 hapo. Lakini katika Agano Jipya hakuna pahala ambapo tumeamuriwa kama Wakristo kwamba tuwe tufanye hivyo kama taifa, kwa sababu Israeli ilikuwa kama taifa, yani taifa la kidini, na walifanya hivyo. Kwa hivyo Kolosai 2:16 inasema kwamba tusihukumiwe kwa sababu ya mambo hayo ya kale. Hayo yalikuwa kama ni kivuli. Lakini katika kipindi hiki Mkristo yeyote anaweza fanya hilo jambo pasipo kama ni tangazo ama ni kitu ambacho kimeamuriwa na taifa. Sasa swali langu ni hili. Ninyi Waislamu mnapofunga saumu, mnafunga saumu kwa minajili gani? Kwa sababu kulingana na hiyo Isaya ni kuzilegeza nira ya uovu. Sasa ninyi mnapofanya hivyo na ili hali amuamini Yesu Kristo ambaye anaziondoa dhambi, sasa dhambi zenu zinaondolewa vipi? Hata ukimuuliza Muislamu kama amesamehewa dhambi zake hana uhakika. Ningependa kujibiwa hapo.
Shukran sana. Odhiambo, asante sana kwa swali lako. Nafikiri hiyo ndo simu ya mwisho kutoka kwa wasikilizaji wetu, lakini Ndeti amenibamba sana. Nirudishe katika upande wa pili.
Naam. Kwanza Ustadh Sasaka ananikumbusha pia ile neno kauli ya Mama Samira, ndiye alitoa kauli akasema sijui bosi wake, lakini unajua watu huwezi amini. Ati alitoka hija amekuja hajaingia kwa mlango akaanza kumtusi. That is something impossible. Mtu hawezi kuspend more than half a million kwenda Maka kwa ajili ya toba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu akuje hajaingia kwa mlango wake aanze kukutukana. Anakutukania nini?
Anakuuliza.
Does it make sense? Sidhani kwamba hilo linaingia akilini. Kwa sababu mtu anayeenda hija anatumia mali yake, tena amejitolelea kweli. Kwenda hija ni more than half a million.
Na kuna vile anaweza toka huko kote aje ameingia kazini.
Na ukitoka hija paka kwanza uje utulie.
Kwa hivyo na kama aliko basi Mwenyezi Mungu amsamehe na amuongoze.
Amsamehe.
Na amuongoze, maana haijuzu katika Uislamu.
Na Mama Samira amsamehe.
Nadhani atakuwa amemsamehe. Alafu hapa kuna Haruni anasema sijui usomewe Eklisia 5:5. Sasa sijui Eklisia 5:5 inasema nini, anasema nikusomee. So itabidi nikusomee kwa sababu amesema nikusomee.
Eklisia ni nyakati 5:5.
5:5.
Acha mimi nitulie nisomewe.
Na mwanawe huyo ni Mika, na mwanawe huyo ni Reya, na mwanawe huyo ni Baali, na mwanawe huyo ni Bera, ambaye Tiglathi Pileseri mfalme wa Ashuru alimchukua mateka.
Tumekusomea, hiyo inatosha. Akakuja tena akasoma kitabu cha Isaya 58:1, hii inafundisha namna ya saumu pia. So hii yote inasisitiza ibada za Kiislamu. Na leo kama umenote mengi ama hata Haruni na wenzake yale wamezungumzia ni ya kututia nguvu kama Waislamu, kwa sababu hii ibada inarejea kwa Waislamu.
Yaani hakuna kitu aliopinga katika tuliofunza. Mashallah.
Imekubalika tu kwa sababu Isaya 58 imekubali namna ya saumu. Ila Haruni akauliza wakati wa vita inaruhusiwa kufunga? Sasa ina depend ni wakati gani, kwa sababu kuna miezi nne mitukufu. Katika miezi nne mitakatifu katika Uislamu imezuiwa vita, hakuna vita. Lakini mwezi wa Ramadhani pia haujahusishwa katika ile miezi nne mitukufu.
Naam.
Sasa hii vita ita depend. Kama ni kupigwa mapigo lazima mrudishe Mashambulizi kama ni nyinyi mwapigwa, lakini sio nyinyi mtoke mkapigane. Uislamu au hujakubali uchokozi, unaona? So ikiwa itakuwa ni katika saumu na mnapigwa, hamwezi kufungua,
Mtabaki na saumu yenu na mjitetee.
mtabaki na saumu yenu na mtajitetea. Ile inaitwa self defense. Hatujasema mtoke mkapigane, that is self defense.
Unajua kuna tafsiri ya Wakristo kwamba katika Uislamu kuna kitu kinaitwa vita vitakatifu.
Naam.
Sasa sijui ni Qurani gani ama ni hadithi gani ama walisoma wapi kitu kinaitwa vita vitakatifu.
Naam.
I don't know because mimi ni Muislamu sijaona, lakini Muislamu akivamiwa lazima ajitetee, kama vile Haruni amevamiwa kwake, mtu akuja achukue TV, achukue na mtoto wake wa kike, achukue na decoder.
Naam. Anafanya ile self defense.
Utachukua na mama watoto wamwambie, because
Hapa utaanza kupiga simu kwanza, ni panga.
mimi nimeokoka sana, mimi Haruni, chukua hata bibi yangu ondoka nao.
Chukua hata bibi.
Itawezekana hiyo?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Sita, utakuta Haruni amechukua mpaka kila kitu, anajaribu kujitetea.
Mpaka sufuria.
Sasa hiyo ndio inakubaliwa katika Uislamu, lakini sio ile ya kwenda kuvamia watu na nini katika Uislamu, la.
Kuna mwingine anasema kwamba hatuamini Yesu na hatufuati Yesu. Hizo ni maneno zako, ati tutasemehewa vipi sisi? Huyu ambaye amemalizia mwisho mwisho.
Kuna mama amesema ati
Hapa tuko tunarudi, hizo ndizo tunamalizia, hizi ndizo maswali za kufunga siku ya leo, kwa sababu amesema kwanza haiwezekani kutoa pepo, ila pepo anatolewa kwa jina la Yesu. Na mimi nataka nitoe hili alafu nikuachie hii ya Muislamu alikufa kwao akatolewa mafi kwa matako. Kwa tena akatumia hilo neno. Hatutamlaumu kwa sababu hata Biblia inataja matako. Ukisoma Isaya 21:1, Biblia ndio ilifundisha kutaja matako matako, lakini Qur'ani ni kitabu chenye hekima, chenye maneno mazuri.
Subhanallah,
Hauwezi sikia neno matako ndani ya Qur'ani, lakini katika Biblia imetaja matako zaidi ya aya 20.
subhanallah,
Naweza kutolea matako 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 ndani ya Biblia. So usibeti, usimshangae Beti na mambo ya matako amesoma katika nini?
Katika vitabu
Biblia. Tuko pamoja. Kwanza nisomee hii ya kutoa pepo kwa jina la Yesu. Ndio Ustadhi Hamza akiwa kule Kibira ananiambia mtakoma na hili la matako. Soma andiko.
subhanallah,
Aha. Wakristo mtihani.
hatari sana.
Marko sio?
Ndio.
Inasema kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu
Aha. Aha. Unasikia Beti? Miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu, eh?
au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa ama sana na Bwana Yesu.
Ndio.
Aidha kwamba miujiza inakamiwa kwa ajili ya sifa tu
Eh? Hii ya kanisani ni sifa. Huu Michael Njoroge, Reverend Michael Njoroge wa Fire Ministry.
na ubinafsi.
Hizi ni sifa tu na ubinafsi. Eh?
Haitendeki kwa jina lake Bwana Yesu,
Haitendeki, hakuna pepo anatolewa kwa jina la Yesu. Eh?
kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Yesu hujiweka kando nayo.
Amejiweka,
Rejea Mathayo 7:21 na 23.
unaambiwa urejee kule. Yesu amejiweka kando. Eh.
Waafrika tusiwe wepesi wa kudanganywa.
Beti, usidanganywe, jina la Yesu alifanyi lolote. Njoo kwa Uislamu tukutolee pepo kwa imani, kwa kusali na kufunga.
Tumesoma kwa Biblia African Bible.
Na Yesu alikuwa ashasema watu kama hawa.
Na
Najua Mbeti nimesikia ni kama mtu wa nyumbani.
na
Hebu 7:21 Mathayo andiko moja.
na
Yesu alikuwa ashatabiri watu kama hawa.
na na na.
Sijui ni
Alafu uingie hii ya mafi ya Muislamu kutolewa mafi, maana muda unatupatia kisogo na lazima tu hii mafi tujue vipi.
na tumalizie hapo. Haya.
Mathayo
21.
Na
7:21. Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Watu walifanya unabii in the name of Jesus hapa duniani.
na kwa jina lako kutoa pepo,
In the name of Jesus, pepo toka.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Asante.
Ndipo nitawaambia dhahiri ya kwamba sikuwajua nyinyi kamwe.
Mimi siwajui kamwe.
Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Kwa hivyo hao watu wanayefanya hiyo miujiza in the name of Jesus, Yesu asema siku ya mwisho anawafukuza.
kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo Mbeti, kabla ufukuzwe na Bwana Yesu, karibu katika Uislamu.
Naam. Uislamu afanye kwa kusali na kufunga.
Yaani tumwati hata mbolungwe Yesu okay katika Uislamu.
Naam.
Najua amenielewa vizuri.
Amekupata.
Sasa kuhusu mavi. Anasema kuna Muislamu alikufa hapa, akasema, wakasema Haezi akazikwa ni mpaka wamtoe nini?
Akatolewa mafi kwa matako.
Mavi.
Hii ni tafsiri ambayo watu wengi wasiokuwa Waislamu husingizia dini ya Kiislamu kwamba Muislamu akifa huwa anakamuliwa.
Anakamuliwa.
Hiyo si kweli, na hizo ni katika propaganda ambayo zinaenezwa na watu kupinga Uislamu. Lakini nashukuru kwa sababu Waswahili wasema mti wenye kuzaa matunda yake ndio urushiwa nini?
Mawe mengi.
Mawe. Kwa hivyo Uislamu matunda yake ishaonekana, lazima itafutiwa vituko ili watu wachukie. Lakini maajabu, the more wanazidi kutafutia mashida, ndio the more watu wanazidi kufanya nini? Kuingia katika Uislamu. France walipotukana mtume, wakatangaza kumtukana mtume, wallahi amekuja kijana wa university ya Kenyatta akaniambia, mimi sijawahi kumfikiria Mtume Muhammad wala hajawahi kuniingia katika akili, lakini niliposikia katika habari ya news, hebu niambie who is Muhammad?
Wakategeza doli.
Hebu angalia, wao wamemtukana, kumdhalilisha, kuonyesha hana maana, lakini wamemfungua mtu mwingine akili ya kutaka kumtambua ni nani Mtume Muhammad. Kwa hivyo zile mbinu zao za kuupinga Uislamu wanazidi kuutangaza Uislamu pasina wao kujua. Kwa hivyo katika Uislamu, Muislamu akifa huwa anaoshwa, sio kukamuliwa. Hatuna factory ya kupeleka chafu ya binadamu bwana.
Na kama tutapeleka kule kwa sakramenti. Ndio.
Ushanielewa?
Naam.
Wakatumia kule katika ibada zao. Ushanielewa vizuri eh?
Naam.
Lakini sisi Waislamu maiti akifa huwa tunamuosha, na Biblia imeruhusu maiti aoshwe kama vile Uislamu tumefundishwa. Hebu kitabu cha Matendo ya Mitume 9:31.
Naam.
Itapelekwa kwa sakramenti. Matendo ya Mitume
9:36.
9:39
9.
39. Petro inasema 39
Matendo ya Mitume 9:36.
36.
36.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa.
Ndiyo.
Hata walipokwisha kumuosha
Hata walipokwisha, sio kukamua. Kwa hivyo Waislamu tunafuata maandiko. Biblia inasema kuoshwa, maiti anaoshwa, na katika Uislamu maiti anaoshwa wala huwa hatukamui.
Tunaosha maiti. Kuna hata wengine, wacha huyu ameuliza mafi. Kuna wengine husema huwa tunatoa matumbo tunatupa, sijui tunatupaga wapi.
Kwa hivyo hizi ni propaganda ambaye ziko nyingi, lakini maiti wa Kiislamu huwa anaoshwa.
Naam. Alafu kuna neno nimetumia sana, maana ametaja matako na mimi nikayataja. Mtu atasema shekhe amekosa nidhamu. Sasa mimi nataka nijitoe pale katika Isaya 21:2, nijitoe pale kwa sababu pia Sheikh Hamza ananibipu akiwa Kibira, hata naye ni mzime. Naam.
Haya ni
Naam.
21
2 kitabu cha Isaya.
umzime kabisa. Nimesema nimeonyeshwa maono haya.
21:2.
Isaya ndio nasoma 2. Nimeonyeshwa maono magumu.
Ndio.
Atendaye hila.
Isaya 22.
Isaya ndio inasoma 22. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya inasema uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
Ndio. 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 Ndio.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi hana viatu, awe ishara ya ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
Anavyo. Ndio. Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atakuwa uchi, wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee hawana viatu,
Atatembea. Ndio. Hawa watoto kwa wazee hawana viatu.
matako yao wazi.
Kumbe hii mambo ya matako kuwa wazi na kutajwa matako iko katika Biblia. Na tunapofikia hapo, kwanza tunashukuru kwa wafuatiliaji wa kipindi cha Dini ya Haki, na tunawaambia mzidi kutufuatilia kwa mada hizi nyingi sana. Pia tunapatikana katika mtandao wa YouTube kama kundi ya Dawa Yusuf Dawa YouTube. Ukiandika Yusuf Dawa Kenya utatupata, na ukiwa Facebook andika Twahidi Islamic Preachers, na ukiwa katika Twitter andika Twahidi Islamic Preachers, na Instagram andika Twahidi Islamic Preachers, utaweza kutupata. Usifollow packaging, to follow sisi, utafaidika fi dunia wal akhira. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.